Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo naendeleza mazungumzo yetu ya Imamu Shafii katika maneno kuntu. Ana maneno ambayo anayazungumzia kuhusiana na masuala ya riziki. Mara nyingi sana tunafanya kazi kwa bidii tukiwa na ndoto kwamba ipo siku nasi tutaweza kupata kila ambacho tunakihitaji, kwa maana ya maisha mazuri, maisha malaini, maisha ya afya njema, maisha ya kuwa na uwezo wa kufikia kila hitaji lako katika maisha haya. Lakini kuna wakati mwingine riziki inakuja kidogo. Yaani kwa mfano mshahara kwa sasa hivi, kazi ulionayo kama umeajiriwa ni mshahara mdogo, ama pengine huna kazi, yani unaishi kwa maisha kiduchu, yani umepewa kidogo. Waarabu wanaita aljuhd, yani umepewa kitu kidogo sana. Kwa Kiswahili mnaita juhudi, lakini juhudi maana yake ni juhud, ni ajahdun, kitu kidogo sana ambacho riziki ndogo ambayo maskini anaishi nayo. Imamu Shafii anasema wa rizquka laysa yunqisuhu taanni, riziki yako haipungui kwa sababu inakuja kidogo kidogo. Yani vile unavyoona kwamba riziki inakuja slow slow slow, ndio unahisi labda mimi riziki, mimi maskini tu. Amna, wewe si maskini. Ukiwa na imani kwamba wewe ni maskini kwa sababu kwa sasa hivi una kipato kidogo, basi tayari akili yako itadumaa, utaendelea kuwa unajiona wewe ni maskini, utakuwa hata ule uwezo wa kuchanganua majambo katika akili yako unaufinya. Kwa sababu gani? Lazima uwe open minded ili uweze kufikia yale unayohitaji makubwa. Kwa hiyo kuanzia leo usijione kwamba kile kipato kidogo ulicho nacho ni kidogo na kwa maana hiyo wewe ni maskini. Don't conclude. Bali wewe jua kwamba hata kama leo unapata kidogo kidogo, utaweza kufikia malengo yako, kwa sababu riziki yako aliyokupangia Mwenyezi Mungu, iwe ni utajiri, utaupata kama muda umekwenda mdogo ama muda umekwenda sana. Ina maana usiwe na pupa katika kutafuta riziki yako. Lakini chingine akasema Imamu Shafii kwamba wala yazidu fi rizqi al'ana, na ongezeko la riziki haliji kwa sababu mtu anateseka sana. Yani mtu anaweza kamka halali usiku kucha anatafuta pesa, na hata mchana anafanya tafuta pesa. Kuna watu hata katika maisha wametafuta maisha mpaka wamesahau kuishi. Mtu anafanya kazi, kwa mfano mtu anajenga, wakati huo huo akipata kibarua bodaboda jioni usiku anaendesha, na watu wengine, yani unapambana sana kwa sababu utatuambia mimi bwana nina majukumu na nina. Kinachokuongeza riziki sio vile unavyoteseka, bali ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alikupangia. Na hata kama utafanya kazi 10 kwa siku, hutapata nyongeza ya riziki isipokuwa kila alichokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama utapata kwa muda mfupi, kila alichokupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala utakipata tu. Kwa hiyo si kwamba eti anayefanya kazi nyingi ndo anapata kingi zaidi, hamna. Ndio maana unakuta mtu anayebeba zege anapata pesa kadogo, lakini mtu ambaye amefanya engineer kiduchu tayari yeye ana mapesa mengi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimjalia kupata hicho. Lakini chingine akasema Imamu kwamba wala huznun yadumu wala surur, na wala hakuna huzuni. Mfano kwa masuala ya pesa yanakuhuzunisha, yani unaishi maisha ambayo huyafurahii. Hakuna huzuni inayodumu. Siku zote unaweza ukapitia ABCD, changamoto na pia wepesi au mtelezo, lakini hayo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala alikujalia kuyapitia ili uweze kujua uhalisia wa maisha. Wakati mwingine huzuni hii inaturudisha kwa watu wa kawaida. Pengine ukishakuwa wewe una furaha unasahau watu wako na nini, because unafurahi tu. Ndio maana wanasema watu wa saikolojia kwamba mtu akifurahi sana, ile sehemu ya kufikiri kwa kina ya ubongo wake inazibwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu dopamine itakuja ku overtake the executive part of the brain. Kwa hiyo ubongo wako unafikiri mdogo, ufikiri unakuwa mdogo kwa sababu unafurahi furahi sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema falyadhaku qalilan waliyabku kathira, wafurahi wacheke kidogo na pia walie kwa wingi, kwa maana kulia, vilio vinatokana na huzuni. Kwa hiyo kadiri mtu anavyoishi katika huzuni, mara nyingi anakuwa na ufikiri mkubwa sana, mara nyingi anakuwa ni mpole, ni mwepesi, na kuwa anaweza akajiona kwamba yeye na wengine wapo sawa, ama pengine wengine wanamzidi. Na hiyo ni dhana nzuri. Ukishakuwa wewe unahisi kwamba I'm just like everyone else, I'm not superior, inakusaidia kuishi na watu wengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ni wale ambao Mwenyezi Mungu mwenye huruma subhana, ni wale wanaotembea kwenye ardhi wakiwa humble. Kwa hiyo huzuni inatu humble sometimes. It is something that God brings katika maisha yetu tuweze kuwa humbled. Lakini chingine akasema huzuni haitadumu, Imam Shafi'i huyo, wala sururun, wala furaha haitadumu. Lazima utapitia yote mawili, huzuni, furaha, huzuni, furaha, ama pengine furaha, huzuni. Lakini chingine akasema wala bu'sun alaika wala raha, na wala ile huzuni, depression, anxiety haitabaki milele, haitabaki milele. You will always be afraid of the future. You are mabaya leo, mbona nimeanza mimi maisha yangu mabaya, nimeanza sina kazi, sina ABCDs. Don't catastrophize about the future. You don't know it. It is with Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayejua what the future has for you. So you are not supposed to carry yourself with a lot of sadness and depression or rather anxiety. Usiwe na maisha yani unajikalifisha huzuni kali. Kwa sababu gani? Future of which you don't even know what the future has for you. Chingine akasema wala bu'sun alaik, na hata hiyo bas ama bu's kwa maana ya sadness haidumu milele, wala raha, wala maisha mepesi pia hayatadumu milele. Ndio maana akasema Imamu Shafi'i, idha ma kunta dha qalbin qanu'in, endapo wewe utakuwa mwenye moyo ambao umetosheka, mwenye kuridhika, akasema fa anta wa maliku dunya sawaun, basi ni wewe na yule mwenye kuimiliki dunia nzima, ana kila anachokihitaji, mpo sawa sawa. Kwa sababu gani? Yeye anaweza akamiliki mali nyingi, lakini hajatosheka moyoni mwake, hana furaha, hajaridhika, yani anahisi kama kuna kitu bado hajakipata. Na hivyo ndivyo ilivyo maisha ya kawaida, kwamba mtu anaweza akawa na mali ambazo wewe unazitamani lakini hana amani, na wewe una amani lakini huna mali, ukawa kila mmoja anatamani cha mwenzie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani ikimalizia, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, na msimtamani tamani vile ambavyo aliwafadhilisha baadhi yenu kwa baadhi. Na maana mtu mwenye mali nyingi usimtamani, angalia kila alichokujalia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ili ukitaka kupata zaidi, Allah anakuambia si kutamani kwamba ukitamani sana ndio utapata, hamna, bali kushukuru kile ulicho nacho ndio sababu ya kupata ziada. Allah anasema katika Qur'ani, waqala rabbukum, yani wa idhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Musa aliwaambia watu wake, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema la in shakartum, endapo mtanishukuru mimi, la azidanna, hakika nitakuzidishieni. Ina maana usitamani tamani, wewe mnatamani na mimi gari gari la. Look at what you really have today. Be thankful and grateful to Allah Subhanahu wa Ta'ala. That is the sabab, that is the reason. Hiyo ndio namna, cause itakayokufikisha katika kupata ziada vile unavyovihitaji katika maisha. Kwa hiyo tubadilishe pale palipokuwepo tamaa zinazotupelekea hata kuwa na husda kwa wengine, tuweke kushukuru vile alivyotujalia Mwenyezi Mungu, ndivyo tutakavyoweza kupata ziada. Naomba usiache kunifollow, naomba usiache kufuatilia YouTube yangu, kwa sababu all of this information ninayoitengeneza ni kwa ajili yenu, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie niweze kupata kizuri katika dunia na akhira, na wewe mwenyewe akujalie uweze kufikia malengo yako ya dunia lakini pia na akhira yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.